Now, Lodwar residents in Turkana County are at risk of contracting waterborne diseases like typhoid, cholera and diarrhea due to water shortage in the area. The water shortage has forced residents of Kalawase village to walk from over 5 kilometers to search for unclean water at River Kawalase. Residents say that lack of piped water in the village has exposed them to diseases due to risk of water contamination. The residents say that despite them living in Lodwar, where the county government headquarters is located, many of them cannot afford to buy water daily. They are appealing to the county government and other partners to intervene.
Many people are struggling here. Ndio maana that's why most of them are fetching water from the river here kwa hizo visima. Sisi wengine tunanunua maji kutoka town ya kunywa mpaka huku. Kuna wengine ambao pia wao wanakunywa haya maji, especially hayo maji ya kisima hapo. Kuna uwezekano kwamba kutakuwa na shida za magonjwa, kwa mfano hiyo ya kolera hiyo. Hiyo lazima tu mtu lazima atapata.
Tumeteseka juu ya maji. Ukiona vile tunakuja kuchota maji ni kwa sababu ya ukosefu wa maji safi ya kunywa. Inabidi tutafute hii tuende tu purify ama tujenge, pikie nayo tuchemshe ndio tukunywe kwa sababu ya ukosefu wa maji.
Kuna shida ya maji kabisa. Hata ukiangalia pale nyuma utaona kuna watu wanachimba maji ili ndio wapate maji ya kunywa, kufanya shughuli zao. Hapa tumesahaulika.
Now, for decades, Baringo South has been synonymous with